Karibu tuweze kutizama kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vinavyoendelea baina ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine. Lakini tukitizama pia mipango mbalimbali ambayo inawekwa na mataifa yote mawili kwa namna ambavyo kila mmoja anatafuta uungwaji mkono, huku taifa la Urusi likitafuta uungwaji mkono, lakini pia taifa la Ukraine hivyo hivyo. Na katika wale ambao wanaendelea kumsapoti Ukraine, ikiwemo nchi wanachama za Umoja wa Ulaya, zimekubaliana kuiwekea Urusi vikwazo vipya ambavyo vinalenga kwa kiasi kikubwa kukabiliana na mianya inayokwepa vikwazo vilivyowekwa hadi sasa. Na hayo yameelezwa na Ubelgiji ambaye ni rais zamu wa Umoja wa Ulaya. Tangu Urusi ianzishe vita kamili nchini Ukraine, Umoja wa Ulaya umeweka vikwazo kulenga uchumi, taasisi na mataifa na maafisa wa Urusi. Hata hivyo, Urusi imejitahidi kutafuta njia ya kuvikwepa vikwazo hivyo ili kuweza kuendesha uchumi na shughuli zake za kijeshi. Lengo la hatua zinazochukuliwa na Umoja wa Ulaya ni kuizuia Urusi kupata teknolojia ya nchi za Magharibi inayoweza kutumiwa kwa madhumuni ya kijeshi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekiri kwamba nchi yake ina wasiwasi huenda vikwazo hivyo vikaziathiri kampuni za Ujerumani zinazouza bidhaa nje ya nchi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa kwa uchache pia tutizame ziara ya mwamba Putin kwenye taifa la Vietnam, ambapo huko yako mambo mbalimbali ambayo Putin ameweza kuyatizama, na yote kwa yote kwa wale wenye jicho la mbali wakitizama ni kwa manufaa ya taifa lake kuweza kukabiliana na vikwazo ambavyo ameweka na mataifa haya wa Ulaya, lakini pia vile vile ni ikiwemo swala zima la fedha zake kuweza kugandisha, kutokuwa na ridhaa ya kuzitumia. Huku pia nchi za G7 hivi karibuni, taarifa ambazo tulikusogezea hapa hapa ni namna ambavyo wameamua kutoa zaidi ya dola bilioni 50 ziende zikamsaidie Ukraine kwenye vita. Yaani Urusi anakuwa anapigana na Ukraine, lakini vitu anavyoharibu ni pesa zake. Yaani anampiga Ukraine, ikiwa na maana kwamba Urusi anapigana na Urusi. Endapo fedha yake ikaenda kule ikatumika, ndio itakuwa picha namna hiyo ya Urusi kupigana na Urusi, kwa sababu mali zake zote zinakuwa zinakwenda Ukraine kurekebisha. Kwa hiyo akilipua barabara, akilipua miundombinu, ameharibu fedha yake yeye mwenyewe. Ndio kitu cha namna hiyo G7 walifikiria. Sasa nikwambie, Putin ambaye ni rais wa Urusi anasema wanafanya kazi kusuluhisha matatizo ya malipo ya pande zote mbili ambayo yamekuwa magumu zaidi kutokana na vikwazo, mpito kwa miamala katika sarafu ya kitaifa ambao ungesaidia kutatua matatizo hayo. Anasema kuhusu suluhu, kuna matatizo hapa ambayo tuliyajadili katika kila ngazi ya mazungumzo ya leo na rais na waziri mkuu na katibu mkuu wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti. Kuna masuala yanayohusiana na suluhu. Putin alisema kuwa shida hii kwa Moscow na Hanoi iliundwa kutoka nje. Anasema lakini hii pia inaweza kutatuliwa. Masuala hapa yanahusiana na kubadili makazi kwa fedha za kitaifa ikiwa ni pamoja na rubles. Hii inaweza kufanyika kwa urahisi. Tunahitaji tu kuteua benki zilizoidhinishwa ambazo hazitakuwa na hofu ya vikwazo vya elimu ya juu ambayo haifanyi kazi katika nchi za tatu. Hakuna kitu kigumu ndani yake. Tunahitaji tu kupanga kazi hii kiutawala. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile mwamba Putin ameendelea kusema kwamba akiwa huko ndani ya taifa la Vietnam, ushirikiano kati ya mabunge ya Urusi na Vietnam husaidia kuimarisha uhusiano wa nchi hizo katika usalama, uchumi na maendeleo ya kibinadamu. Anasema mabunge yana nafasi kubwa katika kukuza na kuimarisha uhusiano wetu, namaanisha katika kiwango cha vitendo. Kupitishwa kwa maamuzi muhimu katika ngazi ya sheria kunajenga msingi thabiti na wa kuaminika wa mwingiliano wetu katika nyanja ya usalama, maendeleo ya kiuchumi na kibinadamu. Mwelekeo wa Vietnam katika sera yetu ya mambo ya nje ni moja vipaumbele visivyo na masharti. Mazungumzo yenye tija sana na rais, waziri mkuu, katibu mkuu wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha Vietnam. Nimefurahi kupata fursa ya kukutana nanyi wakati wa ziara hii na kujadili masuala muhimu zaidi kwa maendeleo ya uhusiano wa Urusi na Vietnam katika suala la uhusiano kati ya mabunge yetu, Putin alisema. Mwamba huyo hajaishia hapo tu, yako mengine ambayo ameweza kugusia. Anasema Urusi na Vietnam zinapaswa kufikiria juu ya kukuza ushirikiano katika uchunguzi wa anga. Namnukuu, lazima tuhakikishe usalama wa nchi zetu, na hiyo ina maana kwamba lazima tufikiri juu ya silaha za kisasa ikiwa ni pamoja na zile zinazozingatia kanuni mpya za kimwili, na hii ina maana kwamba lazima tuendeleze uhandisi, kutoa mafunzo kwa wataalam. Ina maana kwamba tunapaswa fikiria juu ya maendeleo ya utafiti wetu katika uwanja wa anga za juu, uchunguzi wa anga, na sio tu angani, lakini katika anga za juu tuna maeneo mengi ya kazi ya pamoja. Aliongeza kuwa nchi hizo sasa zinashirikiana kwa karibu, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya nishati. Lakini ikiwa tunafikiria juu ya wapi ushirikiano wetu unaweza kwenda, tunahitaji kuangalia zaidi ya upeo wa macho na kujenga utafiti wetu kwa usahihi katika maeneo haya muhimu zaidi ambayo matokeo yake yatategemea baadaye. Sio tu juu ya mustakabali wa uchumi wetu, lakini pia uhuru wa majimbo yetu. Yote haya yanapaswa kuwa mtazamo wetu, Putin alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tutoke huko kwenye taifa hilo la Vietnam na mwamba Putin. Kwingineko ni kwamba wateja wa magharibi wa Vladimir Zelensky watamtupa kando bila wazo la pili mara tu Urusi itakapounganisha mafanikio yake kwenye uwanja wa vita na wanajeshi wa Ukraine kujikuta wakikabili ukuta. Chombo cha habari cha ujasusi ya kigeni ya Urusi SVR kimesema kwenye taarifa kwa vyombo vya habari. Kinasema Washington na satelaiti zake wanafurahia hali hiyo tangu Mei 20, 2024, kwani uhalali wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky sasa unategemea kikamilifu uungwaji mkono wa magharibi. SVR ilisema wateja wake wa magharibi watamtoa dhabihu kwa urahisi wakati Urusi itaunganisha mafanikio yake kwenye uwanja wa vita, na vikosi vya Ukraine vilivyopungua na vilivyokata tamaa vitajikuta dhidi ya kamba, idara ya kijasusi ya kigeni ya Urusi iliongeza. Baada ya kumaliza matumizi ya Zelensky na kutambua ubatili wa kutarajia kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi, ikulu ya White haitatulia kumtupa kwenye lundo la kihistoria na kuchukua nafasi yake na mwanasiasa wa Ukraine ambaye wanaamini kuwa anaweza kuongoza mazungumzo naye Moscow juu ya suluhu la amani la mzozo. SVR ilibainisha Washington inamchukulia kamanda mkuu wa zamani wa Ukraine Valery Zaluzhny kuwa anayefaa zaidi ndani ya taifa la Ukraine. SVR ilitupilia mbali madai ya hivi punde ya Zelensky kuhusu kuipigia magoti Urusi na kuyataja kuwa ya kicheko. Inazidi kuwa dhahiri kuwa ikulu ya White House inaweza kufunga mradi wa Zelensky hivi karibuni, SVR ilisema. Suala la uhalali wa mamlaka za sasa kutokana na kukosekana kwa uchaguzi wa wabunge na uraisi ambao hauwezi kufanywa katikati ya sheria za kijeshi ndilo jambo linalolengwa na mijadala mikali nchini Ukraine. Kwa hivyo mjumbe Verkhovna ili ni bunge la Ukraine Alexandra Dubinsky anasisitiza kwamba muda wa Zelensky kama rais uliisha Mei 21 na hakuna njia ya kisheria ya kurefusha. Balozi wa zamani wa nchi hiyo nchini Uingereza Vadim Prystaiko amekiri kwamba washirika wa Kiev wa magharibi wana wasiwasi juu ya kumalizika kwa muda wa Zelensky kama rais. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.